Everyone, so naona so many people think that the video we did last time was funny, and we appreciate your comments and your views and tumeona
Comments too, comments too. The people have spoken. Ama namna gani?
Kabisa.
watu wengi ni wana side na mimi na Bill. So in
Yeah.
Hapana, it's because, no, it's because
short, acha tuniseme, in short tumewin.
Ah, tuongee ukweli. Tumewin.
it's we were not
Tumewin.
Tumewin.
Who said?
competing, number one, number one.
Who said?
Hey!
Number two, no, it
It was a discussion.
Tumewin.
was just a discussion.
Yeah.
Number two,
Well, kama hiyo discussion iko na points, tuko na points mingi.
Tunaitwa team.
Team?
hata hawajui. So it's because, listen you guys, it's because Kenya has embraced modernization.
We have won.
We have, everything is going modern.
Mhm.
Hata families, the number of people in families has reduced drastically from what we used to have before to a family of one or two kids.
Mhm. Mhm.
You see, sasa
Aha, aha.
Acha
nyinyi mko katika hiyo bracket. And a majority of Kenyans are in that bracket.
Ah, acha kuleta statistics kwa hii maneno. Ah, ah.
So please, kuna wale wengine kama sisi tuko a family of 10 ama 12 ama 13.
No, we are no way, no, no.
Unaona, nyinyi mko tu watatu.
unapika umeboeka.
Kuna families of 10 zenye wameagree na sisi.
Hakuna hata moja.
Hakuna.
I mean, kwani uko kwa chat zangu?
We've gone through, no, we've gone through the comments.
No.
No, we are not talking about,
Are you in our chat?
Are you in our chat?
no, we are not talking about your WhatsApp
No.
Are you?
groups.
Why not? Why not?
We are talking about the comments on YouTube.
Why not? Hey, so anyway, personally, I was opposed to doing another video with our siblings. You know why? Ushai watch movie nyingi, season 1 inabamba, alafu season 2.
Ati wana
But you know,
Season 2 inaangusha. So we were like, maybe we'll not be as fun in this second video, because the first one, you just do one that's nice and that's it.
sisi hatuko hivyo. Nah, si hatuko hivyo.
But whichever way, wacha tu tufanye, si ndio?
wacha tufanye, si uchangie
We are really fun people.
Yes.
mada.
Ah, si bado tuna introduce the second part.
Eh?
Let me say this, we are really fun people.
Yes, winner, as you can see.
As you can see, venye the last borns wameingia, yani kumekuwa na kicheko mingi,
Aha.
Excuse me, what?
Kabisa, kabisa.
kumekuwa na yani good
You see?
Sweetheart, stop, just stop the video.
vibes. Yani
It is the Mtiras.
It is true to say that we are the
yeah.
Hatujawaalika
joy.
Ah, tumekuja tuka steal your spotlight, which
in our space muje ku take over.
Eh?
is, wakubali tu.
Wewe, stick tuko team winners na nini? Acha kunini.
Ah, last born.
Unaharibu the
Last borns.
Ah.
So mimi nimewin kwa zote tu, team yetu imewin
Sweetheart, hebu kuja huku.
You are affiliating yourself with,
na team last born imewin.
Sweetheart, rudi huku.
no issue, sweetheart, you are affiliating yourself with losers.
Rudi huku. As regards last born, yes, but as regards food, tumewin. Sijui tutajibaia gift.
Amen. Yeah, which is, food.
Yes, that we will not share, even with each other.
Anyway, moving on swiftly. Moving on swiftly. Sasa
I know.
we had a heated argument
As was it an argument or what?
ama debate.
It was just you saying what you want.
Ni
Ari does not agree.
mjadala nyeti sana kuhusu Baby Ari.
Let me tell you,
Ah, eh?
Rufus, after he became a dad, now he knows what being a dad is, especially now being a dad to a girl. Alikuwa hivi kwa kitanda ananiambia, mimi sioni ati sasa Ari ataolewa.
Yeah.
I second you hapo.
Ati Ari will get married. So in fact, I am trying to teach Ari like hugging someone and kissing someone. So nilikuwa hapo, baby, mom, kiss. And then you do mwah. So she's that age. Bill kukuja when we picked him. Eh? Yeah, ati Ari kiss. Rufus, ah, please, kiss kwa forehead.
Kwa forehead. Kwa forehead. Kwa forehead tu.
Kiss kwa forehead, please.
Hakuna kwingine.
So I even have my friends where wana book my friends with I have a with male
Children.
Boy child.
boy child, eh?
Family friends.
Their family friends, yes. Wanasema, hey, tumebook Ari. For me, it's all fun and games. Rufus is taking it personally.
Hey. Hey. Na tuko uncles wangapi?
Nane plus mimi.
8. Huyo mwenye atamwoa. Ai, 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 ai. Pole sana by the way.
But then, you know what Rufus said? Rufus said, whoever will come to marry Ari, you know, he's Tattooed Ari's name, atamwambia, oh, you want to marry my daughter? No problem. In this house, we tattoo the names of those we marry. I have tattooed my wife's name.
Yes.
I have tattooed my daughter's.
My daughter.
Ni wewe tu.
Na ukiweka kwa hapa kwa forehead si shida hapa.
And now he not only has a problem with Ari, hey, he has a problem with Vicky.
Eh.
Wacha niwaambie leo Vicky alitaka kuvaa sleeveless.
He was like, umevaa nini?
Ati umevaa nini?
Hauna uvae sweta tu.
Sweater. Unashuka.
Ama scarf weke tu hapa kwa mabega, eh?
I'm like, okay.
I'm sure men understand where I'm coming from. People, I'm sure you understand where I'm coming from. You have to protect, no, lazima protect.
Kweli. Kwa sababu tunajua intentions za wenzetu yani.
Si hata
We know, we know, we know.
Unaona? We know our fellow men. We know. So yani
oh, mkikatia watu sweetheart ulikuwa na kwani wewe huko unakatiana?
In fact, that's a very good topic, eh? It's a very good topic. Kwanza kuna huyu hapa fresh from high school, fresh from uni. Hebu mtupatie mastori.
Mimi kusema tu kweli, mimi tangu nikuwe mdogo I was always the shy one manzi. Najua yani venye naongea, imagine venye naongea hapa, vile naongea hapa mwezi amini mimi nilikuwa
Wewe Bill Shy, msanii Papili.
By the way, he was shy.
shy. Hata sahi first crush wangu hajui.
Yes.
Hajui for real. Sijaimwambia, sijaipata guts. Wa primary I was very shy.
Nakumbuka by the way. Yes.
Manze.
Mkiwa presentation ile time the whole school yeye inangojewa aimbe part yake, akaanza kula makucha. You were shy by the way.
Lakini shemegi wewe ni keyboard warrior. Huwa nakuona.
Ami hapa hivi.
Sahi. Let's talk about now. Now you're no longer shy.
Yeah.
Hapa kwenye WhatsApp, kwenye message.
WhatsApp. Mi kwanza WhatsApp.
Unajua ukiwa shy, ukitake time manze, the good ones go. The good ones go. Kujua, kuna watu wengine huko nje wenye hawako shy.
So kasa hii ungekuwa ushaolewa, which good one went?
Nimemiss wengi. Ay, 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 wengi bro.
Eh?
Ay, nimemiss wengi sana. Lakini tuna work on that. Sasa mimi si shy nimeona, na try ku approach tu hapo hivyo.
Hii story ya kukatiwa na kukatiana ni nzuri.
Yani
Kwa nini?
Hebu tusikie ya Viki hapa.
Usiseme.
No.
After this video.
unajisnitch.
I can't dare.
Unaona vile ana insist, acha tusikie ya Vicky hapa.
After video utasikia ulikuwa unasema
Eh? Eh?
kuna nani anaitwa? No.
Lakini mtu nimeona ni Waithera, nakwambia huyu kukatiwa.
Eh.
Si unajua sasa tulikuwa tuna grow na Waithera. Alafu sasa akafika hiyo age ya kuwa teenager hapo hivyo eh. Sasa mimi nilikuwa mdogo. Waithera amekatiwa estate mzima. Yani people hadi wanakuwa my friend just to get to Waithera.
Ndo.
Imagine kuna rafiki yangu mwingine alikuwa tu marafiki zangu anacheza na mimi, alafu unacheza unasikia Waithera ako home.
Ai.
Waithera ako home. Yani hivyo tu out of nowhere, na alikuwa anaenjoy with ay ay ay.
Out of nowhere.
Hizo siku
Oh, alikuwa anapenda
acha nikushow, Waithera hakuwa anatoka nje kama hajaoga. Ikuwe nini ama nini.
na makeup, na makeup, na makeup.
Ay ay ay, kama hajaoga, kama hajavaa. Hata kama nimeenda kwa beshte yangu huko hivyo kwenda kucheza game sijui nini, na mtu anahitaji kwenda kwa duka, nitaitwa.
Ulikuwa unatumwa juu ni last born.
Nitaitwa. Nitaitwa niende. Waithera kama atatumwa ni mngoje aoge.
Okay, but mimi
Lazima aoge kwanza ndo aende shop.
Lazima, lazima.
kama mtanituma ni sawa, lakini mungoje nioge, nipake makeup.
Ndo aende kwa shop. And how old was she by then?
You see, kama
Teenager, teenager.
unakatiwa si hawezi toka ukikaa sijui aje.
Unabamba mafans.
You should see how I go to the shop now. Hey, hey, like a homeless person.
Like a homeless person.
I don't care.
Sasa si ushaolewa sasa. Hey, mi kwanza, mi ni victim sana. Acheni ni washow, eh.
Victim wa nini bro?
Guy, si mi nilikuwa mdogo, time Waithera anaanza kukatiwa, katiwa, katiwa, si ndio?
Unaweza niache na historia ya kukatiwa.
Please, please.
Kila mtu alikuwa
Aha.
Lazima ni share yani. So
Kwanza mimi nataka kusikia sana.
hizo time Kuingia social media haikuwa rahisi kama sahi. Hatukuwa na ma smartphone. Ilikuwa kama unataka kuingia internet unaenda wapi? Kwa cyber. Sina mnakumbuka? You know
Ile era ya www.com.
bas, Facebook. Bas, you know.
Na pia hatukuwa tunataka mama ajue. Unakumbuka tulifanya aje?
True,
Basi nyinyi wewe Sweetheart tulianza kuwa naughty mapema.
Ai, Waithera.
I'm very holy.
Acha nimalize, acha ni washow. Sasa si mama ameenda job, ameacha pesa za chakula na za fruits.
Za fruits.
Mi mtoto nimeenda kucheza.
Aswe ni last born.
Mi ni last born. Nimeenda kucheza, nimeenda nikacheza futa, bano nini nini. Nikirudi na nimerudi na maubao na manjaa. Narudi home, bro. Hakuna food. Food pesa unajua imeenda wapi?
Ai, una exaggerate, Bill. Una exaggerate. Ni fruits.
Hakuna food.
Pesa imeenda kwa cyber.
Ana chat na boyfriend.
She's not agreeing. Thank you, mom. Yes, thank you. Anatetea you are lying.
No.
Pesa imeenda wapi saiba?
Pesa imeenda Facebook cyber yote. Alafu ananiambia aki usiambie.
Na wakati huo sijui dakika moja ilikuwa sijui ni 10 bob ama ni 5 bob.
Usiambie mama.
Ilikuwa one bob.
Nakwambia yani maisha ilikuwa ngumu yani. Hey.
Wow. Na ali apologize.
Hebu apologize sahi.
Never. You know why? You remember? Yeye alisema cause yeye ni last born, yenye ilikuwa kwa damu yake ni kucheza na nini. Si mimi nimefanya kazi ya nyumba. That was my payment.
Sasa tusikule. Tusikule.
By the way, hizi story ni kama nyi watu mko mnaenda Sunday school kweli?
Ah.
Hey. Kwani kukatiwa na kukatiana, is it a sin?
Ah, hiyo kama mngekuwa mnaenda Sunday school,
Tungekuwa
Tulikuwa tunaenda Sunday school.
tunaenda Sunday school. Mimi kwanza yani, aya Sunday school ndo nimepatana na like marafiki wangu wengi.
Bill alikuwa na note.
That's true, that's true.
Bill had naughty. Bill was very naughty with his friends when we were young.
Hata sasa hivi wanaona tu tabia tabia.
Hapana.
He's still naughty bado tu.
Ni ku grow up. Mimi kwanza kuna time mwingine alikuwa anasema hadi kwa mom sijui amenipata huko nikicheza na marafiki zangu. Yaani first born na utiaji yani.
Hey, let me tell you, Bill.
Yani. Ah.
Si tulikuwa tunaishi kwa esto. We grew up in... Yes, ma'am. We grew up in Umoja. Like when we were young, tulikuwa tunaishi Umoja 1. Si ndio?
Yeah.
Then Bill, mimi tuko hapo na watoto wa estate tunacheza makati, hizo ma games, maraundas. Sasa hiyo Bill is young. Bill hata hakuwa ameanza shule. Hey, Bill alianza kukatiana at that age. Yes.
No, correction.
Wembe, kijana wembe, wembe.
Correction. Nilianza kukatiwa at that age.
Yes. Okay.
Point of order.
Point of kukatiwa.
So, first of all, so Bill ako hapo, nikakaa niko, sijaona brother yangu for long.
Please.
Nikaanza tukasema acha tumtafute. You know where we found him? Huko nyuma kulikuwa na kamlima, amejificha huko nyuma na ilikuwa nani? Just remember.
Ah, alikuwa my
I'm sure anakumbuka but wacha tu tulenge story.
Ako hapo sijui what they are doing. I cannot even say on camera.
Wacha tu tulenge story.
And he's young. That time hata hajui what goes where or what happens. Yani wako tu hapo.
Imagine.
Yani Bill was very, very naughty.
Imagine nilisemwa.
By the way, between the two of us, Bill ndio amechapwa na mamangu the most. My mom,
Kwa sababu ya nani? Kwa sababu yake. Imagine alinisema.
no! No!
Imagine.
Oh, after hiyo incident.
Imagine alinisema.
Lakini alifanya vizuri kukusema.
Hey! Yes!
Ah, hiyo ni utiaji.
Yes!
Ona wanasapotiana eh?
Unaona?
Yes!
Ah, mafast boy watiaji.
You have to respect women from that age.
By the way, you have to respect women.
Hujaanza kwenda shule. From kwenda shule. Umeanza kuconfuse wasichana wa watoto wenyewe. Si ndio mom?
Ah, ndo alikuwa kwani
I mean ati mom. Si ndio sweetheart? Can you imagine?
hauoni possibility ya mimi ndo nilikuwa ninatumiwa.
Nini?
Unaona? Yani you saved me.
Mi nimeintroduce hapa topic ya Sunday school, topic ya Sunday school ndio tusikie kama kuna kitu mulilearn.
Na wacha nikumbuke Bill. Bill pia was very naughty. Imagine my mom was a teacher. She still is. But sasa my mom, there was a time both of us have gone to school at the same school. My mom alikuwa mwalimu. Mama kwa hapo huko nyuma ananyamazisha watu during parade. Principal anaongea huko mbele. Bill alikuwa, ulikuwa Unit.
Class 1.
Class 1. Ako hapo kwa line during parade. Mama ako hapo huko nyuma, yes, anaangalia other children. Bill anagonga, aligonga, ilikuwa inaitwaje hiyo?
Nilikuwa nagonga watu alafu naeka mawe kwa mfuko za watu.
Guy.
Alikuwa anaweka mawe.
Mkitoka parade, unaweka mkono kwa mfuko unapata imejaa ballast.
Ah, We si shemegi yangu tena.
Anawagonga hivi, anawagonga kichwa, then anajifanya parade.
Ah,
Hadi akaitwa na principal huko mbele. Can you imagine my mom?
Bill na Ari, relationship yenu imeishia hapa.
Ni very limited. Very mom. Huh?
I am a good influence by the way. Msidanganywe na hawa.
No, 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 no.
Msidanganywe na hawa.
Wewe na Ari mtakuwa tu hi.
Yes, mom.
Sasa umenikumbusha hadi Sunday school.
Eh,
Nakusho, nakumbuka na hii hata najua watu wengi wana nini.
nini hiyo?
Mangoma mingi za Sunday school hata tulikuwa tunajua vitu zenye tulikuwa tunasema.
Mm. Si huyu alikuwa mwalimu wa Sunday school huyu.
Alikuwa mwalimu.
Eh, huyu si mwalimu wa Sunday school.
Ai, we.
Ulikuwa mwalimu?
Itabidi umetufunza ile ngoma.
Si ulikuwa mwalimu wa Sunday school?
Ile ngoma ya Father Abraham Amenisa Amenisa so Father Abraham I am man of the.
Ah, eh. Eh.
Hiyo hizo ni tulikuwa tunasema nini? Mimi sijawahi jua yani.
By the hiyo nyimbo hiyo
I don't think kuna words za any song mtu akiwa mdogo unasemanga right.
I know.
Zote unaimbanga sijui.
si kuwe na baba na kuchachisha.
Eh.
Kuchachisha. Aya, aya, aya.
We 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 we.
Ilikuwa inaweza lakini hapa Rufus anakalikuwa anakula sadaka hapa.
Na huyu hiyo ni point poa sana.
Nani alikuwa anakula sadaka?
Kila mtu home.
Unangoja pale
Na saa hiyo mnaenda church ya babako.
Ya babako.
Si wanashaka tumepewa, tunamrudishia.
Na sasa ashapiga hesabu anajua hapa home.
inatoka kama 160 200.
Saa hiyo hata anaweza wapatia nyingi juu
Anajua zinarudi.
Na sasa hamjaipatikana mkachapwa.
Ai, si unangoja time ya presandoshi pale wanaimba, wewe una
Ah,
Ehe.
sneak out. Unaenda.
hey.
sasa unajua unaenda kununua barafu,
Sisi
Eh,
Eh, viazi.
mihogo, viazi.
mandazi.
Hakuna mandazi bro.
Oh, ni mahamri.
Eh,
Ni mahamri. Sawa.
mandazi ni za Nairobi.
Mandazi ni za Nairobi. Mimi nakwambia mimi my mom angetupata ati sijui tunakula sadaka.
But acha, there's that meme na
Kwanza kuna bradhangu hapo, yeye alikuwa amebobea.
Eh.
kuna ile meme ya ana ngani utaniambia.
Yaani tu inajulikana. Mpaka tukawa tunaambiwa, "Eh, huyo msimpe sadaka."
Kuna ile meme vile umesema mambo ya kuchapwa na mama. Kuna ile meme ya watu husema ati they were able to sneak out of the house, na wewe uko zile za how are you able to sneak out of the house, you will be dead.
Eh. As in, hu aje mi
Mamangu, like she was a teacher, tulikuwa tunapigwa mam
nikisneak out sirudi. Sirudi basically.
like usirudi when because hata tulikuwa tunafukuzwa, mama alikuwa okay, sema.
Mumenikumbusha hata nikiwa high school vile tulikuwa tuna, unajua sasa hiyo story ya kukatiana nini na nini and then ma long distance relationship,
Oh, eh.
Wewe.
girls school na boys school. I'm sure pia nyinyi mlikuwa na.
Ai, lazima lakini unajua sasa zetu.
Sasa sisi time yetu unajua hakukuwa na okay, ilikuwa era ya email ndio imefika, hiyo .com era ndio ilikuwa imeingia, lakini sasa email, no,
Uko sure? Uko sure?
emails zilikuwa sijashika sana.
Sio amko mnatuma smoke signal
Ilikuwa smoke na drums.
na drama.
Hii ni matusi by the way. Anyway, so hiyo time tulikuwa tunacheza na nini? Barua.
Post office yani.
Post office, unaandika barua, unaiweka kwa envelope.
Si hata wewe uliandika, wewe mnyakuandika
Kwanza kulikoko auandiki tu kwa full scaps.
Eh.
Kuliko kuna zile notepads, zile ziko na love,
notepad
Ah.
zimechora love, maua, nini na nini.
na maua hizo. Mamangu alikuwa ananiuliza hizi ni nini, za kuandika notes.
Alafu auandiki tu barua.
Unasema nini?
Auandiki barua, it has to be very poetic, lyrical.
Deads, madeds hapo chini
Nini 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 nini, unaiweka kwenye kienvelope,
Mangoma. Mimi nakushow
na
unaweka stamp.
sisi bro.
calligraphy.
Kwanza kuna boy alikuwa
Kulikuwa na hata si tulikuwa na wanalipisha, ilikuwa 10 bob ama sijui 20 bob ama so.
anakuchorea my friend.
Every prep hapo wanasoma, ilikuwa wanachora.
Na barua ikikuja kama ni noma, kama barua ni noma, inasomwa hapo mbele.
Hapo mbele. Yaani hiyo wiki ulikuwa king.
Kid,
Huh?
King.
kwanza I remember barua, kuna time barua zilikuwa zinasomwa kwa nini, assembly.
DH hapo assembly eh.
What?
Alafu zikaanza kusomwa DA. Sasa watu wanangojea.
Sasa kulikuwa kuna mastari wanajulikana.
Oh, zinasemwa as in wenye wametumiwa.
Wenye wametumiwa.
Wenye wametumiwa.
Hata sisi tulikuwa hivyo. Ikisema jina lako unasikia "Hey!"
Hiyo lazima tusome, hiyo lazima tusome.
Okay, of course ilikuwa hivyo because wao ni maboy, like wakireplyiwa na madem.
Alafu sasa kuna mademu alikuwa extra, kuna mademu alikuwa extra. Unaona hiyo sasa hiyo nini hiyo writing pad hata na envelope.
Envelope. Eh.
Unakuta demu unaona vile umejipika lipstick hapa.
And I kiss.
Mwah, mwah, mwah.
Huyo anakaa Waithera sijui kwa nini.
Mimi, hey, first of all,
Ukija na barua iko hivyo, rest assured unaweza kula mkate za bure kama wiki nzima. Watu wanajiassociate na
mi sikufanya hivyo.
Good times, good times.
Mi sijaiandikia boy barua nikiwa high school.
Wacha.
Nilikuwa naandikia tu rafiki zangu madem.
sweetheart, hatutakuingilia. Ni story tu tunapiga.
Kama uliandikiwa barua na yeye, hebu tuambie kwa comments.
Hey, if you are a boy and I wrote to you a letter in high school.
Tuambie kwa comments.
No, hata
Kwa comments.
Kwa comments.
piga, ipige picha.
Watu hawawekangi hizi vitu kama wewe.
I'm sure.
Najua uko na zote.
By the way,
No, I'm a hoarder. No, of memories and of like good things, not of things like okay, depending. But anyways,
na Bill ukiwa mdogo ulikuwa una tabia ya kuibia rafiki zako vitu kama toys.
Ah, mimi.
Bill alikuwa naiba. Ah, ngoja, ngoja, ngoja.
Oh, okay, Vicky.
Tulikuwa tunasema vile tulikuwa tunachapwa.
Vicky. Oh, guy, kuchapwa.
Nyinyi mlikuwa mnachapwa sijui aje. Si tulikuwa tunachapwa na
Hawa.
Wewe utaiguzwa wewe.
mwiko.
Especially my dad hajai nichapa, lakini hawa mom.
Sisi tunachapwa vipi?
Mom, hey, anawashika, let me show you. Hivi. Yeye hatumii fimbo. Yaani anakushika hivi.
Nakumbuka by the way, ilikuwa noma.
Hey, hey.
Ah, kuchunwa tu.
Ilikuwa noma.
Hey.
Boss,
Si kuchunwa
Kuchunwa tu.
unatolewa ngozi.
tu. Unatolewa ngozi hivi, as in ana dive deep kwa skin.
Nikuonyeshe nini for example.
No, please not. Si ilikuwa vita bro.
Si ilikuwa vita, unachapwa unaenda unalala.
Vita ngumi. Umepigwa ngumi kwa mgongo unafanya oh, unashindwa eh.
Eh.
We, mambo mbaya.
Eh? Si wewe kuna time ulichapwa ukakosa kulala?
Ah, ai, ukichapwa straight, straight.
Unachapwa unalala. Unalia hadi unalala. That is the
Hiyo ni noma, hiyo ni noma. Ehe, Vicky.
Sasa mambo ya kukatiwa. Hey, at home tulikuwa na a neighbor. Alikuwa he had a crush on me.
Eish.
Sasa hakuweza kuniconfront, kuniambia. Yeye alikuwa anaandika barua, then anaifunga na a stone, anarusha kwa nyumba yetu.
We, say thought hizi ni mambo tu za movie.
Okay.
Eh?
It happened.
Mlikuwa na yani ki Alejandro.
Romeo and Juliet.
My friend, hizo nafikiri ziko tu Spain, Mexico, hizo Macaribbean, kumbe zilikuwa kwa backyard.
It happened.
Yani?
Hey. In your own house, eh? Pale ulikuwa unakaa.
My friend.
Eh.
Basi nyinyi mme experience romance.
Hey, we. Uh-huh.
Esa inaanguka kwa compound. My brother kina Dan na Winkler walikuwa wanaenda wanachukua juu yule boy alikuwa anawalipa.
Eish.
Basi walikuwa biashara mbaya.
I mean,
Invest in love.
He must be a very successful businessman by now.
guys, this is the effort. This is the effort women want ukiwakatia.
Of course.
This is the
Kasi hiyo effort hautaki.
sio zile za unanipikia when ama
Nakam, uko free.
na kuona when, no. Ashalipa brothers, yani tu barua ifike.
So watachukua watanipea. Now it happened one day. I don't know what happened yani, cause niliamka tu asubuhi naenda saa sitting room. Napata mom na Rufus wamekaa hapo kwa kiviti, then there was a table hapo.
Kumbe unajua hii story.
Kikao.
Hey.
Eh.
Nafikiri kwa nimeisahau.
Hizo hey, umesahau? Hey, hey.
Hebu nikumbushe, unajua
Sijasahau.
Alikuchapa.
unaishi na mimi sasa hii.
Hakunichapa.
I need to be going through now your DMs. Facebook, Instagram, WhatsApp.
Eh.
Sasa hizo barua zilikuwa hapo kwa meza. Rufus akaanza, unajua hizi ni nini? Ai, mi nikamwambia hapana.
Hapana.
Obviously siwezi sema najua cause I know what will follow.
Never admit.
Never admit.
Never admit guilt.
Au kupata mafundisho ya Sunday school. Ehe, continue.
Mi nikamwambia mi sijui. Eti uko sure hujui? Kaambia hapana.
Hebu ziangalie vizuri second time. Hazikai familia kama kitu umeona kwa compound, kwa maroom hivi.
Ah, hapana.
Ai, hapana. Ah, no, no. Okay.
Never.
Never. Mi hata sijui. Ati?
Eti unasema?
Ni za nani?
Hizo umetoa wapi?
Oh, ni za
Hata sijaiziona. Ah, akamwambia mam, acha tupeleke Viki kwa room tuongee private naye, maybe ata accept akiona hakuna watu wengi. Hey, kwani nili accept?
Trap.
Waka try
Trap.
Trap.
na Bible. You know the Bible says.
Walikuwa wanasomewa Bible bila kupigwa. Unajua nyumba ya bishop. The house of the bishop.
But trust you me, trust you me, look at how she turned up.
Eh? Eh? Turn out.
A very yeah, turned out. A very focused lady.
Uh-huh.
Amesoma, ameitwa university, she's joining Egerton, just
Mm.
Ah, mnaharibia watu form.
ninio.
Unaona first born?
Hapana, hapana.
Unaona first born?
Ai.
Confirmation.
Yeah, kabisa.
Anyway.
Alafu nyinyi wale ulikuwa mnachapa, unaambia mtu ati siwe nachapa, ni makosa.
Nachapa makosa.
Ni makosa anachapa. Unashindwa mbona nasikia uchungu basi.
Kuna time mom alinipiga pia.
Hata kwani nikuulize Bill, kwani nyumba yenu haikuwa na zile my Bible quotes zimewekwa kwa walls hivi?
The Bible quotes, eh.
Sasa haziwezi kosekana.
Quotes. Wafilipi 4:4.
African home. Ah.
Furahini, furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini.
That is
Mnajua hiyo nyumba?
Sijui the Lord is
shepherd, sijui I shall not want.
the head of this home.
Yes, yes.
Alafu sasa kwa hiyo nyumba
As for me and my house.
Hey, we will serve the Lord.
ukosee uimbe nyimbo za Rihanna, Beyonce, una hizo ni nini unaimba?
We makosa.
Nyimbo za shetani, nyimbo za devil worshiper, nyimbo za Freemason.
Eh?
Hebu kuja tukuombe.
Good times.
Eh?
We need a deliverance.
Katika jina
I Are you serious?
Ah, na hata venye bado tulikuwa na hizo vitu.
in the name.
Venye bado tulikuwa na hizo vitu, bado watu walikuwa wanaiba.
Bado watu wanafanya sijui nini.
Bado watu walikuwa wanaiba yani.
Hey,
Mi nakumbuka kuna time niliiba super. Hey.
Hata nilikuwa nimesahau.
I will never forget. It was called Rogers Supermarket. Hizo umoja hizo super za estate hizo.
Hapo Umoja One.
Wa. So mi nafikiria ilikuwa imewekwa tint. Mi nafikiria cashier hanioni. But so no, cause mi simuoni, so na reason hivyo as a child. Nikaiba chocolate. Nikashikwa. Mama akaitwa, ile unafungiwa kwa super hautoki hadi parent akuje.
We
A lousy thief.
unachapwa na watu wa supermarket.
Unaibaje ushikwe, sweetheart?
Nilikuwa nachapwa na watu wa supermarket. Wewe ndio unaiba?
Sweetheart, unaibaje ushikwe?
Mimi unaona, mwambie mimi sisi ndo tulikuwa wezi.
Kuna waizi, kuna waizi.
We, hiyo siku nilipigwa, unakumbuka? Hadi nilikuwa, mam ni shetani, mam ni shetani.
Alipigwa. Si mimi.
Sio mimi ni shetani.
Ati shetani.
Nilichapwa and I never stole from that day. So I think kuchapwa pia ina work, ina work.
Ah, mimi kitu ilikuwa ina happen, tulikuwa Moi Forces, eh? Moi Forces ilikuwa unachiki iko ndani ya shule, alafu kuna compound, kuna nyumba za maticha.
Mm.
Sasa tulikuwa tunatoka shule, alafu kwa hizo manyumba za maticha walikuwa na miti, miti za mapera, miti za
Eh.
Ae.
maembe, miti ingine ilikuwa nini nimesahau.
Ah.
Hadi avocado, hadi lugwats, malugwats na manini.
Lugwas. Eh.
Sasa mimi na Kanuna beshte yangu
Eh. Eh. Unaiba shule.
tunahepa shule, tunaenda kwa hizo ma households za ma head teacher bana, kwa households za ma head teacher, ma deputy, tunaenda na gunia.
Mm. Kwanza unakaa tu hizo tabia. Eh, eh. Mm.
Gunia tunachukua maembe zote tunajaza kwa gunia, alafu tunaenda saa kwa gari. Tunajua saa gari za kwenda home hizo zenye after nini shule mnabebwa na zilikuwa na mamode.
Eh. Eh. School bus. Eh.
Bas, tunaenda na gunia tuna distribute maembe na mamodo wanakula, mamodo wanakula nini watu nini, alafu guess what, next day wanatusema kwa mama.
Eh. Eh. What do you expect? Si, hata sio lazima, hata kama ni mimi ni teacher, lazima nikuseme.
Sasa hapana, sasa kama unanisema si usikule.
Kwanza hiyo ni story tamu sana staff room.
Kama unanisema usikule.
Niko tu teacher Wanjiku.
Ah, watiaji hao.
Kijana wako jana si ametulisha.
Watiaji wote.
Si ametulisha.
Ametulisha. Anyway, guys, I think we will go now. That has been our time. Now, we know we had said we'll do a shout out video. We will. Hatutaki kufanya shagla bagla.
Manze, kitu hivi hivi.
Shagla bagla.
And being parents, we are so, and we have limited time. Yani 24 hours in a day is not enough. Anyway,
Hata live, by the way, we need to schedule a live, yeah.
even alive, yes. So we will do all those. Yeah, baby Ari amechoka.
Bye bye.
Bye, mom. Say bye bye.
So usisahau kushare the content, like, comment, subscribe.
Yeah. Channel hizi zote, channel hizi zote. Tuko wengi.
Wewe cha kudadia.
Tuko wengi. Papi link hapa hivi.
Bye, say bye, mama.
So cheers guys, cheers guys. Keep safe, keep safe.
Say bye. Bye.
Hey, baby Ari pia anasema bye.